Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nilipomaliza toa vyombo vyangu siku ya pili nikaanza kuuza mishikaki pale pale.
Nipe tano, nipe tano, nipe tano, nipe tano.
Pale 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 nikaweka meza pembeni, mimi nikauza mishikaki.
Uliomba kwa nani nafasi?
Mimi kule si nyumbani, watu wote wananifahamu.
Oh, watu wanakuelewa. Ukasogeza mshikaki pembeni.
Pembeni tu nikaanza kuuza mishikaki.
Mawazo kwa nani uliyatoa? Ulilala nayo usiku kwamba mimi asubuhi naamkaje?
Nilala naye tu usiku, mimi asubuhi naenda kuuza mishikaki pale pale.
Wakaipokea mishikaki.
Sasa nilitaka kumjua yule, je, ataweza?
Atafaza.
Mimi nimeuza mgawa na yeye anataka auze mgawa.
Haya mimi nakuja kwenye mshikaki.
Sasa mimi nauza mishikaki hapa. Kilichoendelea pale, yule mgawa aliuza sijui siku tatu, kafunga mpaka kesho ninavyoongea.
Tafunga.
Hakuna kitu pale.
Walimdanganya.
Hakuna kitu pale, alifunga mpaka kesho.
Walimdanganya. Mama mishikaki niambie, ilitupeleka mpaka lini? Mama mishikaki jamani. Mama mishikaki ilitupeleka mpaka lini?
We.
Mama mishikaki uliuza kwa siku ngapi? Uliuza kwa siku ngapi mishikaki?
Mimi nitaka tu kumpima tu jamaa vipi afu anaweza kufanya na hivi.
Ah, ukaacha. Kwa hiyo wala ukwenda nayo muda.
Mimi nitaka tu kumkomesha tu bwana wewe, mimi siwezi kazi moja tu, naweza kazi nyingi.
Yaani usione kama umenikomoa.
Wewe uje nikomoa, mimi kazi nyingi naweza.
Mama mishikaki ukachoma tu,
Sasa ngoja mimi nichome mishikaki hapa. Sasa na wewe uchome. Na chumba chenyewe anafunga, hakuna biashara.
hamna kitu.
Sasa
Nifundishe nini kilifuata baada ya hilo vurumai? Ukafanyaje?
baada ya hapo, baada ya vurumai hiyo bwana, mimi nikaacha kufanya biashara ya mishikaki ile, naye pale biashara yake ilikufa.
Tupo tupo tu.
Kufa tu kanani. Baada hapo nikaolewa.
Aha, pale pale sasa kijijini. Mwana alitoka wapi?
Niolewa na bwana mmoja wa Tunduru.
Alikuja tu pale kikazi.
Yeye alikuwa anafanya biashara pia.
Aha, okay.
Kwa hiyo niliishi naye.
Userious nataka. Unajua watu wengi wanapokwenda kuwapata walemavu wanakuwaga wana uongo uongo fulani. Yes mzima. Yes alikuwa mzima kabisa.
Alikuwa mzima kabisa.
Niambie jinsi ambavyo alikuja, ulimwamini kiasi gani na ilikuwaje? Nisimulie hata usijali.
Na yule mimi nilimwamini tu kwa sababu muda mwingi nilikuwa namuona ana mambo sana ya Mungu.
Aha.
Ndio maana nilikuwa nimemwamini.
Hivi tele kipindi hicho anashindaga kanisani, ndio maisha yake.
Mimi naenda kanisani narudi.
Ndio maisha yake.
Ila yeye alikuwa anasali kanisa la Biblia.
Aha.
Ni mlokole wa kanisa la Biblia.
Mnakutana wapi tele?
Nilikuwa kule sokoni nafanya biashara, ndio kumbe na yeye alikuwa anafanya biashara.
Ah, biashara sokoni.
Kwa hiyo niliishi naye kwenye miaka kama 10, nilizaa naye watoto wawili.
Miaka 10. Watoto wawili. Alikuwa ni mwanaume sio anayekunyanyasa.
Na
Mimi sitaki yule ambaye
hakuninyanyasa, niliishi naye tu vizuri, hakuninyanyasa. Mbona nilizaa naye ni watoto wawili, ila sasa bahati mbaya mtoto wa kwanza alizaliwa mwaka 2001.
watoto wawili. Mtoto wa kwanza umempata mwaka gani?
Ilikuwa bahati mbaya yule mtoto nilikaa naye tu mwezi mmoja.
Akafariki. Pole sana.
Mtoto wa pili kazaliwa 2003.
2001. 2003 ulisubiria miaka miwili.
2000.
Haya, una haraka wewe naye ungesubiria basi.
Sasa ningesubiri nini wakati nimepoteza?
Eti yuko ningesubiri nini?
Wakati nimepoteza na mimi nilikuwa nataka nipate.
Nimekuelewa. Kwa hiyo ukawa una hamu bado. Mtoto 2003, 2003 Mungu akaleta heri.
Nilikuwa nataka nipate. 2003 Mungu kaleta heri mtoto wa kiume, lakini mtoto wa kiume alikuwa anaitwa naye ni marehemu.
Wa kike wa kiume? Nani? Anaitwa nani? Okay, pole. Alikuwa anaitwa nani?
Huyo mtoto anaitwa Elia.
Tulikaa naye kwa muda gani?
Elia nikaa naye miaka miwili, nilipata naye ajali ya gari 2005.
Naomba unisimulie ajali kidogo.
Ilikuwa tunatoka wapi tunaenda wapi? Nini kilitokea
Nilikuwa natoka Mbinga kwenda kusalimia Litembo nyumbani.
hapa? Hivi ilifika time ulihama Litembo ukahamia huku wewe na mumeo.
Nilikuwa naishi kuna bwana.
Baada ya ndoa hamkukaa kule?
Sisi kule sikufunga ndoa.
Ehe.
Mimi sikufunga ndoa, nilikuwa nimeishi naye.
Mliishi tu mkawa mna. Kwa hiyo pale mlivyo tuseme mmeanza maisha mkahamia Mbinga. Mlikuwa unaenda kusalimia nyumbani.
Nilienda kusalimia.
Nisimulie siku ya ajali kidogo.
Siku ya ajali kwa kweli ni siku ambayo sitaisahau. Siku hiyo nilikuwa nimetoka tu hapa Mbinga. Nilikuwa nimemwaga mume wangu kwamba naenda kusalimia nyumbani. Na yeye alikubali niende nikasalimia nyumbani. Lakini tulipofika stendi ya Litembo, kwa sababu gari lilikuwa kwenye mwendo kasi, tulikutana na shimo. Kwa hiyo gari likazama kwenye shimo. Baada ya kuzama ile gari, mlango wa gari ulifunguka, alafu mimi nilikuwa nimekaa kwenye site ile.
Angoni.
Unaona? Ulipofunguka ule mlango, ina maana kwamba niliachia mtoto.
Wewe umebaki
Na hata mimi mwenyewe nilitaka kwenda kutoka nje.
toka.
Nilikaa na jirani akanivuta.
Ulikuwa na wewe unatoka. Mtoto ameshatoka tayari. Tunaingia Litembo tumeshafika tayari.
Tumeshafika stendi. Ajali nimepata stendi.
Yaani ndo tunajiandaa kushuka. Mtoto alifariki pale pale hospitali.
Yule mtoto alifia pale pale. Maana alipomwokota pale yule mtoto alikuwa anafahamu kabisa, alikuwa amepoteza fahamu. Kuja hospitali, daktari kuweka vipimo, hakuna kitu.
Alijibamiza sana.
Alinyangi.
Umesema alikuwa anaitwa nani?
Elia.
Elia, miaka 2.
Miwili.
Pole sana. Kwa hiyo ukafika hospitali sasa kucheck amesha.
Mtoto amekufa.
Ukapiga simu au tulifanyaje huku nyumbani?
Kuna nyumbani.
Ukamwambia mume wako.
Kipindi kile simu zenyewe kwanza hakuna.
Hamna simu.
Simu zenyewe kwanza ni shida.
Taarifa ilikujaje huko?
Na muda ule ile jioni pale hospitali walitoka, kuna nesi mmoja alitoka kaenda nyumbani kapeleka taarifa. Walikuja wazazi wakanichukua tukaenda nyumbani. Alafu siku ya pili alituma mdogo wangu, alifika mdogo wangu akamchukua mume wangu.
Huko.
Kufika Litembo. Alifariki tulizika.
Tukazika. Pole sana. Nini kilifuata?
Kilichofuata niliendelea kuishi na yule mume kwa muda fulani.
Hivi tunapiga dili gani? Wewe unapiga dili gani hapo, mume anapiga dili gani? Yaani tunaishije, tunakulaje?
Yule mume alinifungulia biashara.
Hapa hapa Mbinga.
Na hapana, ile biashara tuliweka kijijini kule Mbuji milimani.
Ukitoka Mbinga hapa ndani kuna kijiji kinaitwa Mbuji.
Tukipita ile barabara ya Ndengu ile.
Mimi unafikiri huko nimefika?
Inaenda mpaka Bei, wewe hujafika.
Mimi mwisho wangu hapa.
Wewe unaifahamu eh? Miau, pita miau kule juu.
Ndani.
Basi kule tuliweka genge kule kubwa kweli.
Wazo lilikuwa la nani? La baba la kwako?
Wazo.
La kuweka kijijini, mimi ningeogopa huko.
Kuogopa kijijini.
Kwamba ni mbali labda sitapata wateja.
Kule kijijini kuzuri sana ukiweka biashara kwa sababu watu wa kijijini kupata huduma ni ngumu.
Kwa hiyo ukiwasogezea hivi.
Huduma hizi ukiwasogezea ni rahisi sana. Unakuwa umewasaidia.
Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kule kule au biashara tunarudi huko?
Unakuwa umewasaidia. Tulikuwa tunaishi kule kule kwa muda huo.
Kule kule. Tumekaa kwa muda gani na lile genge kule?
Kwa muda kule nikaa kwenye muda miaka miwili.
Miaka 2. Iliendaenda. Baada ya genge
Baada ya hapo tukaamua kuhamia mjini. Muda Mbinga.
mjini ipi sasa?
Kuhamia mjini Mbinga.
Hapa sasa.
Kwa muda wa kuhama tuliamua kununua mbao.
Kutoka kule mkaja nazo huko.
Tulinunua mbao kule. Kuja nazo mjini. Kwa zile biashara tulikuwa tunauza na kununua tu mbao bali sasa unauza tu na kununua tu mbao tununua.
Mnahifadhi mbao. Wewe na mume wako mna akili zenu za pekee yenu eh? Mna utundu utundu hivi. Mnahifadhi tu mbao. Ulikuja kujikuta
Kwa sasa hatukurudi na mali za genge, tulirudi na mbao.
na mbao. Ulifanikiwa kuficha mbao ngapi? Nyingi. Zilikuwa nyingi.
Zilikuwa nyingi kidogo.
Niambie tulipofika hapa tulianza nazo biashara au tuli?
Tuliuza tu.
Aha, tukageuza tukapata mtaji. Nikumbushe tuliuza mbao shilingi ngapi? Tulipata shilingi ngapi kipindi hiki?
Wewe.
Parefu. Nataka nijue tulianzaje.
Wewe.
Lakini kamtaji kalipatikana patikana kidogo.
Wewe.
Sio mbaya eh.
Kalipatikana patikana kidogo, kamtaji kalipatikana.
Tulianza na biashara gani baada ya kuuza mbao?
Hapa tulirudisha genge tulikuwa tunauza genge.
Wana akili zao hao. Yaani huku mmeuza genge mkapata mbao. Mmeuza mbao mkarudi na genge. Hapa ilikuwa Mbinga maeneo gani? Hapa.
Tuliweka pale kwenye kona pale hapo hapo CCM line ya juu ile pale tulikuwa na genge letu pale tunatengeneza.
Mtaa huu eh? Okay. Okay.
Kwa hiyo maisha yakawa yanaenda na genge.
Yakawa yanaenda
Hapo hatutafuti mtoto tena.
Jamani, sasa mtoto amegoma kutoka.
Kwa hiyo ikaonekana sasa basi. Ulikuwa unakata tamaa?
Sijui sasa.
Kwamba Mungu hajasema.
Mungu hajasema.
Nipitishe kwenye maisha baada ya hapo, nini kilifuata mama mtu?
Jamani mwe.
Atie mwe. Sasa sijui mwe kama ya Kikinga, kama atie mwe.
Nimezoea lugha nyingi.
Hiyo mwe Kikinga hiyo.
Nikuta Kingoni nitaongea.
Kweli.
Nikuta Kikinga kidogo nitaongea.
Lakini wewe kabisa ni kabila gani?
Mimi ni Matengo halisi.
Matengo halisi. Matengo, habari unaniambiaje? Kimatengo.
Habari jalele.
Habari jalele.
Habari kunyumba.
Habari ja kunyumba. Kwa hiyo habari jalele, habari ja nzuri, ndio Kimatengo.
Habari ja bana.
Habari ja bana ya watoto.
Habari za watoto.
Habari ya mke wangu.
Habari ja hanuba.
Hanuba yako. He, hanuba yako.
Yeah.
Umatengoni huko bwana. Ananibadilisha badilisha Telesia kidogo. Tele. Nini kilifuata?